Asiyefanya kazi na asile na afe kabisa.
Asiyefanya kazi na asile.
Rafiki yangu asiyefanya kazi na asile, tafadhali.
Oh, karibu sana. Karibu sana mgeni wangu. Yaani, nipokee mzigo. Karibu, karibu. Hapa ndipo nyumbani. Karibuni sana.
Asiyefanya kazi na asile.
Asante sana mtazamaji wa MCC. Karibu katika kipindi maalum kabisa, Asiyefanya Kazi na Asile. Leo tuko na nani? Basi karibu katika kipindi cha leo uweze kujionea leo tuko na nani na tunazungumza naye kuhusu juu ya nini, ili mradi mkono uweze kwenda kinywani. Mimi ni Msanjosa the Big One na mpiga picha wetu kutoka hapa site ni John Raphael Nenetwa Kilele wa Yesu. Karibu sana. Kwa kwanza kipindi chetu, mgeni wetu anajitambulisha na tuweze kumfahamu anapatikana wapi na anajishughulisha na nini. Karibu sana tuweze kumsikiliza mgeni wetu wa leo.
Asiyefanya kazi na asile.
Uhuru wa Yesu. Jina langu ninaitwa Fereshi Gershom Musa Mbuki Fereshi. Ninaishi, niko hapa Mwanza, na Mwanza hapa niko Bwiru. Mimi niko naishi hapa na shughuli yangu kubwa kweli kwa sasa ni ufugaji. Hapa ninafuga ng'ombe wa maziwa, maana yake nauza maziwa zaidi, na baadaye ninao kuku kwa ajili ya mayai pamoja na nipate tena kitoweo, na ninafuga bata, na bata ni kwa ajili ya mayai pamoja na kitoweo. Na jitahidi nafanya hivi kwa sababu ni neno la Mungu ambalo lilituambia. Mungu mwenyewe alisema kwamba asiyefanya kazi na asile.
Asiyefanya kazi na asile.
Katika shughuli yoyote, jambo lolote, haikosekani changamoto za hapa na pale. Na kwa mgeni wetu changamoto anazozipitia ni zipi? Basi tu join naye tuweze kumsikiliza anapitia yapi katika shughuli zake za kila siku.
Inawezekana wengi wakauliza au wakajiuliza kwa nini mzee Fereshi sasa amezeeka lakini bado anang'ang'ana na ufugaji, anang'ang'ana na ukulima. Ndiyo, ninafanya hivi ili niweze kuwa na maisha bora na pia niweze kuwa mfano mzuri katika Ukristo, lakini hata kwa ajili ya watu, jamii inayonizunguka. Ndiyo, kazi hizi kuna wakati nakumbana na matatizo. Kwa mfano ufugaji wa hawa ng'ombe wa maziwa ya wanahitaji, nahitaji niwe na machicha. Wakati mwingine machicha yanakuwa adimu, lakini ni hivyo kupambana napata. Shida ya ufugaji nyingine ni ugonjwa, lakini kitu kikubwa ambacho nimeshajifunza kwa ufugaji ni kuhakikisha ng'ombe umewapulizia ile dawa ya kuua kupe na wale wadudu wengine. Ukishinda katika hii, unasubiri tu haya magonjwa nyemelezi yanayokuja wakati mwingine kwa hewa. Kilimo pia, changamoto labda ni wadudu, na wapo tunawapulizia dawa, na shida nyingine mvua, lakini tunashinda. Na sasa nimeshajiandaa na kisima cha kuwa namwagilizia baadaye.
Asiyefanya kazi na asile.
Pamoja na mambo yote anayoyafanya, yuko tayari kutoa ushauri kwa wewe ambaye unataka kuungana na shughuli hizi za kujitolea za kufanya kazi kwa ajili ya faida yako, ya familia na jamii nzima. Kwa mgeni wetu alikuwa na haya ya kusema juu ya faida anazozipata na ushauri anaotoa kwako wewe unataka kuungana naye katika shughuli zake.
Ni ushauri wangu kwa jamii ya Kitanzania, Wakristo wenzangu wanaonizunguka, mimi niwaambieni wapendwa kwamba ni vyema kweli kujikita katika kufanya, kusubutu katika kufanya kazi. Wengi wanaogopa kwamba ng'ombe wa maziwa labda ni gharama kubwa. Hapana, fanya kazi na ujitolee, jitahidi kuwatunza, watakupa manufaa. Mimi naendelea kusisitiza wenzangu, wazee wenzangu na Watanzania wenzangu, Wakristo, hasa Wakristo wenzangu, ingefaa mno tukawe mfano bora ili tuweze Kulitimiza hilo agizo la Mwenyezi Mungu la kwamba asiyefanya kazi na asile.
Asiyefanya kazi na asile.
Kulingana na kutokana na kazi yangu hii ya ufugaji pamoja na ukulima, ninapata ng'ombe wananipa maziwa, maziwa ya ng'ombe ninauza, lakini mengine naacha ya kutumia hapa nyumbani. Lakini pia ni vivyo hivyo hata kuku wanataga mayai, ninauza mayai, wanatotoa, ninakuza vifaranga, wanakuwa kuku wengi, na baadaye wengine nawauza. Hata bata hivyo hivyo. Nilitaja kama mimi ni mkulima pia, ninalima nayo mazao ya mahindi, ninayo majaruba ya mpunga ambayo nalima, lakini lengo kubwa ni kwamba nisiwe mzee tegemezi, niwe mzee ambaye ninafanya kazi na kuwafundisha watoto wangu pamoja na jamii inayonizunguka ione umuhimu na uzuri wa kufanya kazi, kwamba kumbe mtu hata kama umesha staafu kazi, ukifanya kazi ya kujitegemea, ufugaji, kilimo na mambo mbalimbali haya, unakuwa una kitu. Hii imenisaidia sana kupata chakula, inanisaidia sana kupata hata hela ya kutoa sadaka kanisani na mahitaji mengine mbalimbali, lakini vivyo hivyo kusomesha watoto, na sasa nasomesha mpaka na wajukuu wangu wanapata manufaa kulingana na shughuli ya kazi ninayoifanya ya ukulima pamoja na ufugaji.
Asante sana mtazamaji wetu wa MCC kuangalia kipindi cha Asiyefanya Kazi na Asile. Mgeni wetu hana choyo. Kwa leo ametoa mawasiliano yake kabisa ili uweze kumfikia kwa jambo lolote. Ukiwa unahitaji maziwa utapata, ukiwa unahitaji kuku utapata, ukiwa unahitaji bata utapata, na matunda mbalimbali kutoka hapa kwake. Basi tumsikilize na baadaye tutakuja kuhitimisha kipindi chetu.
Kwa yeyote ambaye yawezekana akawa na wito wa ufugaji, mimi niko tayari kumwelekeza. Na kwa vile sasa kweli mimi nimekuwa na ng'ombe wengi, hata sasa na ng'ombe wengi wenye mimba na waliozaa. Kwa mtu ambaye atakuwa na moyo kabisa akawa na hamu ya ufugaji, karibu, niko tayari kuelekezana na wewe na kushauriana na hata mpaka kuanza kupatia mbegu ukihitaji. Nitakueleza bei, baadaye utafikia, utapata ng'ombe kwangu, ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo mimi napatikana kama nilivyojitambulisha kama ninaitwa, kwa wengi wanaita sasa MZEE Fereshi. Niko hapa Bwiru, mtaa wa Bwiru Mchangani, na baadaye na kilimo na chenyewe kimezunguka hapa. Kwa ukitaka kunipata ni hapa Bwiru kanisani AIC Bwiru, na kama kwangu ni hapa jirani tuna Pasiasi. Ukitaka kunipigia simu, namba yangu ya simu ni 0755 47 45 29. Humo utamkuta Gershom Musa Mbuki Fereshi.
Asiyefanya kazi na asile.
Asante sana mtazamaji wa MCC. Ulikuwa nami Musa Njosa the Big One katika kipindi cha Asiyefanya Kazi na Asile. Na leo tulikuwa maeneo ya Bwiru Mchangani tukimtembelea mzee Gershom Fereshi ambaye ni mkulima na mfugaji hapa jiji la Mwanza. Mungu akubariki sana kwa wale wote ambao mnaendelea kutusikiliza na kutufuatilia kutokea hapa. Sisi ni MCC na mpiga picha wangu ni John Raphael Neneto Akielele wa Yesu.
Asiyefanya kazi na asile na afe kabisa.
Asiyefanya kazi na asile.
Rafiki yangu asiyefanya kazi na asile. Tafadhali. Tena.